Ahadi zilikuwa nyingi, lakini mojawapo ilikuwa ni kufufua shirika letu la ndege la Tanzania, yani ATCL. Kama mtakumbuka vizuri, wakati ule tunatoa ahadi hiyo, ATCL ilikuwa hoi bin tabani, ilikuwa na ndege moja, nayo ilikuwa ndogo, nafikiri ilikuwa inabeba watu 51, lakini ilikuwa ina operate kwenye miji mitatu tu, mji wa Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Na ndege yenyewe ilikuwa kila mara inashinda kwenye karakana kwa ajili ya kufanisiwa matengenezo ya mara kwa mara. Hii ilifanya soko la safari la ndani, yani domestic market, la ATCL kuwa dogo sana, lilikuwa asilimia 2.5 tu. Tukasema hapana, hii haiwezekani, ni lazima tufufue shirika letu, na kama tulivyoahidi, ndani ya kipindi kifupi tu cha miaka 2.5 tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutekeleza ahadi yetu hiyo ya kufufua ATCL. Tumenunua ndege mpya 7, tena tumezinunua kwa fedha taslimu, sio kwa mkopo. Ndege tatu aina ya Bombardier Dash 8 Q400 zenye uwezo wa kubeba watu 76 tayari zilikwisha wasili na hivi sasa zinatoa huduma. Ndege ya nne ndiyo hii itawasili leo yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Ndege nyingine mbili aina ya Bombardier CS300 zenye uwezo wa kubeba watu 132 hadi 135 kila moja zinatarajiwa kuwasili mwezi Novemba mwaka huu. Aidha, ndege nyingine moja ambayo itakuwa kubwa kama hii itakayowasili leo inatarajiwa kufika nchini mwaka 2020. Tuliamua tuwe na ndege kubwa mbili za Dreamliner ili ziweze kuwa zinapishana, lakini pia hii nyingine inapokuwa maintenance, nyingine inafanya kazi, ili biashara isipungue, ili biashara iendelee. Mtakubaliana nami kuwa haya ni mafanikio makubwa sana, lakini napenda niseme kwamba mafanikio haya hayajajileta yenyewe, ni matokeo ya jitihada za Watanzania wote, lakini hasa wale ambao wanalipa kodi na kuchapa kazi kwa bidii. Kwa sababu hiyo basi, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa kuendelea kujituma katika kuchapa kazi. Watanzania, hongereni sana. Lakini zaidi zaidi nawashukuru kwa kulipa kodi, ndugu zangu. Kwa hakika kodi zenu ndizo zimeiwezesha serikali kununua ndege hizi mpya 7 kwa mpigo. Bila makusanyo mazuri ya kulipa kodi, bila Watanzania kuchapa kazi, kuwa na ndege 7 mpya kwa wakati mmoja katika kipindi cha miaka 2.5 ilikuwa ndoto. Na ndiyo maana nasema shukrani za pekee ziende kwa Watanzania wote ambao wameshiriki kikamilifu katika kufanikisha upatikanaji wa ndege hizi 7, lakini pia wanashiriki kikamilifu katika maendeleo mbalimbali ya kulijenga taifa letu. Hongereni sana. Na huu ni uthibitisho kuwa sisi Watanzania tukiamua tunaweza. Nitumie fursa hii pia kuishukuru kamati ya Bunge ya Miundombinu pamoja na Bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia uamuzi wa kununua ndege hizi, lakini pia kwa namna mnavyounga mkono mipango mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Nashukuru sana kuona mwenyekiti wa kamati ya miundombinu Mheshimiwa Kakoso pamoja na wabunge wa kamati wako hapa. Hongereni sana sana. Hivyo napenda mfikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa wabunge wote. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nafahamu nimekuwa nikieleza swala hili mara kadhaa, lakini napenda leo nirudie. Serikali ya CCM iliamua kulifufua shirika letu La ndege kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, ilikuwa sababu ya kujenga heshima na kulinda hadhi ya taifa letu. Kama mnavyojua, Tanzania ni kubwa na imejijengea sifa kemkemu duniani. Hivyo ilikuwa ni aibu sana kwa taifa kubwa kama letu kutokuwa na ndege. Ilikuwa ni aibu. Watu milioni 55 na ushe, nchi kubwa yenye kila kitu, ina dhahabu, ina almasi, ina tanzanite, ina wanyama, hakuna hata ndege. Ilikuwa ni aibu, na ndiyo maana tuliona hii aibu kwanza tuitoe. Zipo nchi zingine zina population ya watu wachache tu, lakini zilikuwa na ndege. Sisi wenye rasilimali hizi zote tulikuwa hatuna ndege. Kwa hiyo tuliona tuanze kuitoa aibu hii ambayo tulikuwa tukiipata Watanzania. Lakini pili, tumefufua ATCL ili kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri wa anga nchini. Nafahamu kwenye hili wapo watu wanadai kwamba Watanzania hawahitaji usafiri wa ndege. Ndugu zangu, hiyo si kweli. Katika ulimwengu wa sasa hakuna nchi isiyohitaji usafiri wa ndege. Watanzania pia wanahitaji usafiri wa ndege, na hasa ili kufanya shughuli zao za biashara. Bila usafiri wa ndege wa uhakika, wakulima wa maua walioko Mbeya, Njombe, Arusha na kadhalika watashindwa kusafirisha mazao yao. Bila usafiri wa ndege wa uhakika, wavuvi wetu kwenye ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa wataendelea kukosa masoko ya uhakika, hasa masoko ya nje ya nchi. Hivyo narudia tena kusema kuwa Watanzania wanahitaji usafiri wa ndege. Ni kweli kuwa Watanzania wengi wamekuwa hawatumii usafiri wa ndege, lakini hii haimaanishi kuwa hawahitaji usafiri huo. Wengi wetu tumekuwa hatutumii usafiri huo, kwanza kwa sababu kutokuwepo kwa safari za ndege za uhakika kwenye maeneo mengi nchini kwetu. Mathalani, nimeeleza kuwa zamani ATCL ilikuwa ikifanya safari zake kwenye miji mitatu tu, Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Sasa katika hali hii watu wa maeneo mengine wangepandaje ndege wakati hakuna ndege zinazofika huko? Mtu wa Katavi angepandaje ndege? Mtu wa Singida angepandaje ndege? Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa hawapandi ndege. Lakini sababu ya pili iliyowafanya Watanzania wasitumie usafiri wa ndege ni gharama. Zilikuwa gharama juu. Sio siri kuwa kwa muda mrefu gharama za usafiri wa ndege nchini zilikuwa juu sana. Mathalani, kabla ya ndege zetu za Bombardier kuanza kutumia huduma, gharama za kwenda na kurudi Bukoba ilikuwa zaidi ya shilingi milioni 1. Watu wa Bukoba wanafahamu. Hiki ni kiasi kikubwa ambacho ni Watanzania wachache wanaweza kumudu. Lakini tangu Bombardier zimeanza kufanya kazi, gharama zimepungua sana. Mathalani, hivi sasa gharama ya kwenda na kurudi Bukoba ni wastani wa shilingi 400,000. Hii imefanya idadi ya wasafiri nchini kuongezeka. Kama tulivyosikia, ATCL zamani ilikuwa inasafirisha wastani wa abiria 4,700 tu kwa mwezi, lakini sasa inasafirisha wastani wa abiria 21,000 kwa mwezi. Na hii imewezekana kutokana na kupungua kwa gharama, lakini pia kuongezeka kwa maeneo inapotoa huduma kutoka maeneo matatu ya awali hadi kufikia maeneo 10 hadi 12 hivi sasa. Ni matumaini yangu kuwa kadri bei zitakapozidi kupungua na kutokana na jitihada tunazozifanya za kujenga na kuboresha viwanja vyetu vya ndege sehemu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi kuna mkakati wa kujenga viwanja 11 vipya, idadi ya wasafiri nina uhakika itaongezeka. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sababu ya tatu iliyotusukuma tufufue ATCL, ambayo pengine ndiyo kubwa zaidi, ni kukuza sekta yetu ya utalii. Kama mjuavyo, nchi yetu ina vivutio vingi vya utalii. Tunashika nafasi ya pili duniani Lakini licha ya kwamba sekta ya utalii inaongoza kwa kutupatia fedha nyingi za kigeni, mchango wake bado sio mkubwa sana. Na hii imetokana na nchi yetu kupokea idadi ndogo ya watalii. Mwaka jana tulipokea watalii milioni 1.3 tu. Katika tathmini tuliyoifanya kwenye nchi nyingi zinazopata watalii wengi, tuligundua kuwa karibu zote zina mashirika ya ndege imara. Misri kwa mfano inalo shirika lake la ndege na inapokea takriban watalii milioni 10.1 kwa mwaka. Morocco ina takriban watalii milioni 12 kwa mwaka. Afrika ya Kusini milioni 10.29 kwa mwaka na kadhalika. Hata wenzetu Kenya wanatuzidi watalii waliokuwa wanawapokea. Kwa kuwa mashirika ya ndege yamekuwa imara katika maeneo hayo, yamekuwa rahisi kwao kusafirisha watalii kwenda kwenye maeneo hayo. Kama mnavyofahamu, mwaka jana kwa mfano, watu bilioni 4 walisafiri kwa ndege duniani. Na mwaka jana huo huo, mwaka 2017, watalii duniani waliosafiri kwa ndege walikuwa bilioni 1.3 waliosafiri, waliokwenda kutalii, lakini asilimia 70 ya watalii hao walitumia ndege. Kwa hiyo mnaweza mkaona mnapokuwa na ndege, watalii wengi wanatumia ndege kwenda kwenye maeneo ya utalii. Hii ndiyo sababu kubwa iliyotusukuma tufufue shirika letu la ndege. Na hii hasa kimsingi sababu iliyotufanya tununue ndege hii kubwa. Tunataka ndege hii iwe inafanya safari za kimataifa na kutusaidia kutuletea watalii wengi nchini. Na binafsi nina imani ndege hii ikianza kufanya kazi na itakapowasili ile ndege kubwa nyingine mwaka 2020, idadi ya watalii watakaokuwa wanakuja nchini itaongezeka maradufu.